Nimeliona pambano zuri linavutia.
Wakati championi wakati anapelekewa makonde watu walikuwa wanakuona kama wamejinamia hivi.
Hajapelekewa hata konde moja.
Ah, bwana kweli.
Namwamini tu. Yes.
Pambano ambalo alopigana Mwanza alipoteza. Wewe kama shabiki, kama mtu wa Morogoro, kwanza kipindi kile ulijisikiaje?
Niliumia kwa sababu nilitarajia ashinde pambano, yupo Tanzania na mpiganaji mzuri tu. Alistahili kushinda, lakini Mwenyezi Mungu na ameweza kumpa yule mpinzani wake. Kwa hiyo naamini pambano hili karudisha heshima yake kama Mtanzania.
Pambano lile kazini kwake kulikuwa kuna kazi kama kwako.
Zungumzia masuala mengine.
Bwana, kupita mitandaoni wadau wengi hawajaridhika kwa mchezo wa Twaha leo. Wengi wanasema hajabadilika. Wewe umemuonaje?
Kabadilika. Ili pambano, huu sio mchezo mdogo ujue, huu ngumi. Kwa hiyo mtu anapigana anatumia akili, yule mpinzani sio mtoto mdogo, ina maana Twaha anaweza akamdondosha tu. Watanzania wengi walikuwa wanategemea KO. KO inakuja tu. Au sio? Ili pambano na yule sio mtoto ujue, yule kaja kupambana. Kwa hiyo kapambana kwa kutumia akili. Twaha ni mpiganaji mzuri. Kile alichofanya ni kitu sahihi kwa sababu KO inakuja.
Wewe unawaambia nini mashabiki ambao wamecomment hivyo? Maana hata kazini kwako nao wana comment hivyo hivyo.
Hapana, wasicomment hivyo kwa sababu hii ni ngumi. Sio mchezo mwingine ujue, hii ni ngumi. Ngumi akili, lazima utulize akili. Na imani katuliza akili, kapata ushindi.
Wewe kama mdau wa michezo, unapoona mabondia wa Kitanzania wanapopata ushindi na mabondia wa nje hasa nyumbani kihalali, unaichukuliaje? Lakini pia inapotokea kipindi kuna wengine anasema basi hata tuwe tunatumia uzalendo, pia nayo unaichukuliaje?
Mimi nafurahi kama Mtanzania, Mtanzania mwenzangu akishinda kwa sababu mimi Mtanzania.
Dula alipoteza na kuna aliyotokea alitokea mpaka akasema bwana sisi hatuna usisi, kuna muda inabidi tubebane. Ile kauli wewe uliona kispoti hii ikoje?
Haipo sahihi. Mpeni moyo Mtanzania mwenzenu ili kusudi atuwakilishe vizuri taifa letu.
Pambano linalokuja wengi wanatamani kumuona bondia kutoka Tanga Hassan Mwakinyo. Wewe ni miongoni mwa waliomo?
Sawa, mpambanaji wa Tanzania, kwa natamani kumuona akiwa anapigana.
Ikatokea siku anaenda ulingoni, na uko tayari kusupport kama ulivyokuja kwa Twaha?
Nipo tayari, si Mtanzania mwenzangu, kwa nini si?
Nitajie mabondia watatu ambao wewe unawakubali.
Twaha, Mfaume na Hassan Mwakinyo.
Wa kwanza, wa pili, Dula Mbabe amemweka kama
Dula Mbabe naye wote na wakubali. Dula Mbabe naye akiwemo ni mpiganaji mzuri.
Bwana, kuna mechi Tanzania na Zanzibar Heroes. Mara ya mwisho tuliwapiga Zanzibar Heroes. Kama Mtanzania, una lipi la kuzungumza katika mechi hii? Itakuwa ya kiufundi zaidi au tough zaidi?
Itakuwepo mechi nzuri na ya kiushindani kwa sababu yote ni taifa moja tu, isipokuwa tu amegawa. Itakuwa mechi nzuri na nadhani itakuwa vizuri tu.
Ulitamani siku kucheza dhidi ya Zanzibar?
Hiyo inatokea, si mtu unatamani tu kucheza, hiyo ni kama mechi tu ya taifa moja tu.
Shukrani.
Asante.
Cha mwisho baba, una damu ya nguo, nguo zinakupenda.
Asante.
Kwa kuacha muda wake na kuja kutusupport wana michezo. Na pia kama nilivyozungumza mara ya kwanza, mchezo wa boxing ni mchezo wa akili. Kwa hiyo nilicheza huku nikimaintain kwa sababu nilikuwa najua jinsi ilivyokuwa, kwa sababu pambano kuja kwa wiki tatu. Kwa hiyo na mimi nikasema show show, ili mradi wa Tanzania pia waone burudani, na ndio maana nimekamua. Yeah.
Wako ambao wanasema hujabadilika kwenye kucheza ngumi, hii kwako unaipokeaje Twaha?
Naipokea vizuri na nazidi kujifunza.
Wapi umeona ugumu wa mpinzani wako kwenye pambano leo? Nani?
Naweza kusema ni Nunda. Ni Nunda.
Nunda. Umekutana na Nunda wewe?
Yule Nunda.
Twaha, Watanzania walikuwa wanatamani kuiona KO.
Yes.
Kwa nini ilishindikana KO?
KO haipangwi. KO haipangwi. Alafu licha ya kupangwa, wakumbuke Tanzania mimi ni bondia tofauti, mimi waga sichagui bondia. Mimi promoter ananiletea bondia, kikubwa naangalia riziki yangu itakizi familia yangu na mimi mwenyewe katika maisha yangu. Kwa hiyo nikiona na kizi, mimi natia wino, tofauti na wengine.
Twaha Kiduku Sebyala kabla ya mechi alisema kuwa anakwenda kukufundisha ngumi.
Yeah.
Je, baada ya pambano kuna chochote ambacho amekufundisha ama umejifunza kutokea kwake?
Hapana, yupo kawaida lakini ni mvumilivu. Yeah.
Tunaelekea 2024 baada ya kumaliza kwa ushindi 2023, matarajio yako ni yapi na una lipi la kuambia mashabiki zako wategemee juu ya ujio wa kitu gani?
Kikubwa kwanza Tanzania zaidi naambia ndugu zangu muendelee kunisapoti sababu na mimi naamini nitajituma zaidi na nitajitahidi kutafuta skills mbalimbali ili nipate kuwafurahisha.
Twaha, idadi ya mikanda ambayo unamiliki mpaka sasa inazidi kuongezeka. Leo umechukua mwingine, ni moja ya mabondia ambao mafanikio yako yanazidi kutanuka.
Yeah. Ndio.
Watanzania wanatamani kuona ukizidi kutanua mianya pia nje ya Tanzania. Kuna ahadi yoyote unaweza ukawapa kuhusu hili?
Ndio. Ya hilo mimi ipo chini ya management yangu. Kwa sababu management yangu ndio inaamua. Kwa mimi management yangu mapambano yapo yanakuja ya nje mengi lakini hayana faida. Ushaona bwana, kwa hiyo ndio Maana meneja wangu akasema hapana, kwa sababu ndani tupo tunapata hela nzuri ambayo inatukizi familia, lakini unapoenda nje aliyakuwa bondia tayari unamleta bondia wako, yani mimi nilipiwe ndege, nilipiwe hoteli na bondia yake haiwezekani mimi niseme na nimpige. Kwa hiyo nikimaliza naye maana yake kapewa. Kwa hiyo kwa yote, na ndio maana kwa sababu hakuna hela nzuri, na ndio maana meneja wangu akasema hapana, ila ikitokea dau nzuri zaidi wa Tanzania wataona nikitoka.
Kwa hiyo yapo ya nje ambayo umeyakataa hivi karibuni,
Ya kutokana na kiasi chao sio kizuri, na mimi napigana kwa ajili ya maisha, kwa sababu tu sasa hivi sio tu miaka 5 ijayo.
ndani ya Afrika ama nje ya mipaka ya Afrika ulioyakataa ya nje?
Ni nje, ni nje.
Imekuwa ni ndoto ya mabondia wengi kwenda nje na wapo ambao wanakwenda hivi karibuni pia. Tunaona nini hasa kinakupa ujasiri tu wa kukataa fights za nje ya Afrika?
Ya nishaenda sana, lakini na kuwa kipindiko Azam TV hakuwa kuonyesha, kwa ndio maana Tanzania wengi hawakujua, lakini nishaenda sana na nishafanikiwa kushinda na pia nishafanikiwa kunyima ushindi, kwa hiyo najua changamoto ya nje.
Hauoni kama hilo linaweza kuleta maneno au kakasi kwa baadhi ya wanamichezo kwamba unapenda sana kucheza nyumbani na hauna uthubutu wa kujiamini kutoka nje na kutafuta ushindi huko?
Hapana, sio swala katika kutafuta mafanikio.
Sio swala.
Katika kutafuta mafanikio. Kama mafanikio napata ndani zaidi, haina haja kwenda nje. Tanzania tupo kunanitosha, ila wakileta dau zuri naenda kucheza.
Twaha, kumekuwa kuna maneno mengi.
Chukueni mkanda mmoja.
Tulifanya interview na Dullah Mbabe. Alisema anaanza kurudisha heshima yake iliyopotea. Moja ya watu ambao waliipoteza heshima yake ni wewe. Kwenye hili wewe una comment gani?
Yaani Dula yani
Anataka kurudi kwako na akupiga ili arudishe heshima yake.
hapana, yeye mwenyewe alishasema kuwa ukimshinda adui mara karibia mara tatu haina haja ya kushinda naye adui mmoja mara nyingi.
Anatakiwa kupumzika jamani, samanini kachoka sana.
Asante.
Kachoka bwana.
Mwaka mpya ambao 2024.
Ya kweli kweli, na ushindi huu sio wangu mimi. Yamefungua mwaka na si nisemaje, ushindi sio wangu, ushindi ni wana Manzese. Mimi sio kitu katika Manzese. Manzese ndo kila kitu kwangu, kwa sababu wamenisapoti, wameacha kazi zao watu, wamekuja hapa kunisapoti mimi, mtoto mdogo tu wamekuja kunisapoti hapa Lingwani.
2023 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Ulikuwa na changamoto kidogo, kwa sababu mabondia alikuwa hawajitokezi. Nilikuwa naletewa mapambano, lakini mabondia wanachoropoka. Nilicheza mapambano la TWAHA Kiduku, lilikuwa Tanzanite pale Morogoro. Baada ya kucheza hilo sijaonekana kabisa mpaka hapa funga mwaka.
Ali, mpinzani wako ulikuwa unacheza naye ni namba 2 kwenye uzito wenu, wewe ukiwa namba 1. Ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani kumvaa mtu wa namna hii?
Ilikuwa kwanza, cha kwanza nilimzidi, kama ulikuwa unaona pale, nilimzidi. Nimemzidi kwanza kwa rekodi na nilimzidi kwa kila kitu, nimemzidi kwa power, lakini bondia alikuwa mjanja, kila nikimweka kwenye mitego alikuwa anatoka, yani anakimbia, hataki kabisa kukaa kwenye mitego yangu.
Uko na machampioni wawili kwa maana Idi Pialali na Mwakyembe wapo kwenye kona yako.
Mwakyembe, ya. Ya.
Kabla hujakwenda kwenye pambano hili, walizungumza nini na wewe?
Cha kwanza Pialali hapa kaka alikuwa ananiambia mazoezini kwamba tuliza akili zako, hata tulivyokuwa tunajiandaa na Mwakyembe wote walikuwa wananiambia tuliza akili zako. Mimi nilikuwa nina uwezo wa kumpiga KO vizuri, lakini wakaniambia tulia, cheza mchezo wa ngumi, onesha ngumi ili mradi watu waone starehe, kwa sababu KO inatokea tu. Yeah.
Pialali.